Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Julai 30, lisha wanakondoo kwa upole. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Yakobo 3 mstari wa 18. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, tunajikabidhi kwako siku ya leo tunapoenda kujifunza maandiko yako. Tunaomba tupatie Roho yako Mtakatifu atuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Mchungaji wa kweli wa Bwana Yesu anapaswa kuzungukwa na mazingira ya nuru ya kiroho kwa sababu ameunganishwa na ulimwengu wa nuru na anatembea na Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Mabishano yanaweza kupigwa, kushawishi na kusihi kunaweza kubezwa. Miito ya ushawishi zaidi ikiungwa mkono na msimamo wa mantiki vinaweza kupuuzwa, lakini tabia hai ya uadilifu, uchaji Mungu wa kila siku katika nyanja za maisha, shauku kwa ajili ya mwenye dhambi popote unapopatikana, roho ya ukweli wakao moyoni uking'aa kutoka usoni, na utulivu kwa kila neno litokalo mdomoni, hutengeneza hubiri ambalo ni vigumu kulipinga au kuliweka kando, na ambalo hufanya ngome za shetani kutetemeka. Wachungaji wanaotembea na Mungu wamefunikwa kwa vazi maridhawa la mbinguni, na ushindi utaonekana katika juhudi zao. Wale ambao wanahusika katika kazi kubwa na ya thamani ya kuuonya ulimwengu hawapaswi tu kuwa na uzoefu binafsi katika mambo ya Mungu, bali pia wanapaswa kukuza upendano wao kwa wao, na wanapaswa kujitahidi kuwa na nia moja, maamuzi mamoja na kukubaliana. Kukosekana kwa upendo huu kunamfurahisha sana adui yetu mwenye hila. Yeye ndiye mwanzilishi wa usuda, wivu, chuki na mafarakano, naye anafurahi kuona magugu haya maovu yakizuia upendo, mmea ulio mwema wa ukuaji wa mbinguni. Haimfurahishi Mungu kuona watumishi wake wakilaumiwa, wakikosolewa na kushutumiana wao kwa wao. Amewapa kazi maalum, ile ya kusimama katika kuulinda ukweli. Ni watendakazi wake. Watu wote wanapaswa kuwaheshimu na wanapaswa kuheshimiana. Jeshini, maofisa wanapaswa kuheshimu maofisa wenzao, na punde watu binafsi hujifunza kutoka kwao. Wakati viongozi wa watu katika mapigano ya Kikristo wanapokuwa wema na wastahimilivu na kudhihirisha upendo na heshima ya pekee kwa watendakazi wenzao, wanawafundisha wengine kufanya vivyo hivyo. Heshima ya mfanyakazi mwenzetu inapaswa kulindwa kwa bidii. Mtu akiona makosa ya mwingine hapaswi kuyakuza mbele ya wengine na kuyafanya kuwa dhambi kubwa. Yanaweza kuwa makosa ya maamuzi ambayo Mungu atatoa neema yake ili kuyashinda. Kama angaliona kwamba malaika ambao ni wakamilifu wangefanya kazi kwa jamii iliyoanguka vizuri zaidi kuliko wanadamu, angeikabidhi kwao. Lakini badala yake alituma msaada uliohitajika kwa kupitia kwa wanadamu wadhaifu, wanyonge, wakosaji ambao wakiwa na mapungufu kama wenzao wanaandaliwa vyema ili kuwasaidia. Hapa alikuwepo Petro ambaye alimkana Bwana wake. Kabla ya miguu ya Petro kuteleza, Hakuwa na roho ya upole iliyohitajika ili kuwalisha wanakondoo, lakini baada ya kuwa na utambuzi wa udhaifu wake mwenyewe, aliweza kuwaendea karibu kwa huruma mno na angeweza kuwasaidia. Utasoma Historical Sketches ukurasa 120 na 121. Huu ni mwisho wa somo la Julai 30, lisha wanakondoo kwa upole. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri, tunajikabidhi kwako. Tutumie kuwa wachungaji wema kwa kondoo na kuwafundisha iliyo kweli yako. Tunajikabidhi kwako na utuongoze vyema sisi kama wanakondoo wako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.